Hello, mambo vipi? Karibu sana katika mwendelezo wa simulizi zetu. Hii ni Mone TV. Mimi naitwa Salki. Karibu. Simulizi yetu ya leo inaitwa Fumanizi ya Mwisho. Mimi naitwa Kandali. Ni mwanaume ambaye sijawahi kuchoshwa na wanawake. Wanawake za watu, hapa ndio kambi yao. Kila siku unatafuta namna ya kuwamiliki wanawake walio kwenye ndoa, hasa wale wake ambao mara nyingi huwa wanaishi peke yao. Wanaume zao ni watu wa kutoka miezi miwili mitatu au mwaka mzima, unakuta hawako nyumbani. Wake zao hubaki wakiwa na ugwadu mpaka basi wajitahidi kuvumilia, mwisho wa siku wanashindwa. Ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika kwa ajili yangu. Mke anayehudumiwa vizuri, asikwambie mtu, huwa ni mtamu. Mara nyingi wanawake hawa wanaohudumiwa huwa ni wazuri, wananawili kila siku, radha inazidi kuwa maradufu. Tabia hii nilianza zamani sana, kipindi ambacho nilikuwa nasoma, wakati ambao tulipanga nyumba sehemu fulani hivi, mimi na wazazi wangu. Katika nyumba tuliyokuwa tumepanga kulikuwa na mama mmoja wa makamo, alikuwa mke wa mwigizaji. Mume wa mwanamke huyu mara nyingi alikuwa anakishinda kambini huko katika mambo yao ya uigizaji. Kurudi nyumbani ni nadra sana. Mke wake akawa anaikosa haki ya ndoa kwa wakati wote. Mwisho akaamua kumtafuta wa kumliwaza. Nikiwa kidato cha tatu, bi mkubwa akanitunuku mzigo niende nao sokoni nikamuuzia aipate faida ya utamu. Hakuwa na aibu, alikusudia hasa ni mfariji kipindi ambacho mume wake hayupo. Mitugi yake ya kike ikanimaliza hisia zangu, nikajikuta naingia penzini, nikaanza kuionja ladha ya kikubwa sasa kutoka katika himaya ya miliki ya mke wa watu. Basi yule mama akanifunza ukubwa, nami nikafunzika. Hapa ndipo alipo niroga na sumu hii ngumu ya kutimiza majukumu ya waume walioyaacha. Mara nyingi huwa situmii nguvu katika kuwapata wanawake hawa, ni mtindo rahisi sana. Mimi ni fundi umeme maarufu. Wanawake wengi huja ofisini kwangu kuhitaji huduma. Mara nyingi sisi mafundi huduma zetu lazima ufike nyumbani. Basi hapa ndipo sehemu wanapojilengesha wenyewe. Kazi huwa inakuwa kazi sasa, wanaingia kwenye 18 zangu. Huwa sicheleweshi, maneno machache tu yanatosha. Unajua wanawake hawa hawataki ngojera nyingi, unaongea nao kidogo tu, kisha unawasisimua kwa kuwashika miili yao. Kutokana na hamu ya muda mrefu kushiriki tendo, wako radhi kumpa tendo hata chizi. Ukiweza kutumia fursa tu, aha, wamejaa. Ndio maana unaweza ukashangaa wanakuwa na mahusiano na watu wa ajabu wasioendana na kazi zao. Ndugu zangu bodaboda, huko ndipo tunapopishana. Wamekuwa wakitoa huduma kubwa sana kwa kina mama hawa upweke wanaokosa kuhudumiwa huduma za kindoa. Mara nyingi huwa tunapewa vinono, huku ukizoea hata kuwa unasahau, kwa sababu wanajua sana kuhudumia. Pesa huwa wanatoa wao, zawadi za kila namna. Hapa ndo mahali pake jamani. Mimi nikianza kuongea yote kuhusu hawa wanawake hapa tutakesha. Acha nende moja kwa moja kwenye mkasa wangu wa maisha ulionifanya nijute maisha yangu yote. Katika harakati hizi za kuwahudumia wanawake hawa, huduma ya mapenzi, huwa kuna changamoto tunakutana nazo sisi kama watoa huduma. Changamoto ziko nyingi. Kwanza, ukiwa na hawa wanawake, hesabu kufuta mahusiano na wanawake wengine wa kawaida, hasa wasichana wadogo waliopita umri. Linapokuja swala la kugundua mahusiano yako na wasichana, huwa wana wivu wa kupitiliza. Kiufupi, ukiwapa huduma wanakuganda. Mimi nilishabadili line zaidi ya 100. Hizo ofisi za kufanyia ufundi nishahama sana ili niweze kuwakimbia. Sasa hii ni changamoto kwetu watoa huduma, kiasi ambacho unashindwa kuwa na maeneo mengi ya kujitawala, kwa maana sisi lengo letu ni kuweka alama, yani legacy, kila kona mtaa. Tukifanikisha kupata maeneo mengi ndio furaha yetu. Uzuri watu wa mambo haya tunajuana, hivyo huwa tunapeana taarifa wapi tukaharibu. Mara nyingi wake hawa hujikuta wana upenzi zaidi ya mmoja, sumu ikiwakolea huwa wanagawa tu kirahisi. Naweza nikawa natumia maneno magumu kidogo, lakini haina budi, inabidi nifanye hivi ili uweze kunielewa. Furaha yetu sisi watu wa huduma kuona kila mmoja wetu anafanikiwa kuionja ladha ya nyumba hizi pweke, ili kujipa sifa ya kujua nani ana utamu wa kupitiliza, nani fundi wa mahaba. Wengine tuwacheke kwa kushindwa kuhimili huduma zetu. Wangapi wameingia kwenye 18 zetu, tumewatenda vibaya. Mapenzi kwetu sio sehemu ya kustarehe, bali ni vita halisi baina yetu na wanawake. Furaha yetu ni kuhakikisha tunamkomoa atambue kuwa sisi ni nani. Anapotupa nafasi ya mapenzi, tunahakikisha kuwa anatutambua. Tutamfanya vibaya mpaka akome, akome kabisa kukutana na wanaume. Hadithi kuhusu ulijali wetu ndio kitu ambacho sisi tunapenda. Katika vijiwe vyetu kila siku zinaletwa dawa mpya za kukomesha ugadu wa wanawake wa watu. Dawa hizi zinafanya kazi kubwa ya kuongeza ufanisi wa utendaji, kuifanya huduma iweze kwenda kikamilifu. Ni dawa hatari sana na ambazo zinatupa nafasi ya kutenda kuliko uwezo wa mwanaume wa kawaida. Hizi ndizo zinazovunja ndoa za watu. Wanawake hawa wakikutana na sisi huwa tunawafurahisha vya kutosha, wakiamini ni nguvu tulizokuwa nazo, kumbe tumeziongeza. Wanaume zao wakirudi hutenda kidhaifu kiasi cha kutoridhika. Kazi inakuwa pale hata mume akirudi hamu naye tena hana. Baada ya mlizisha mumewe, anakuja geto kwao ni tumlizishe, akirudi nyumbani alale, asisumbuliwe na kivuruge wake aliyechoshwa na kazi ya muda mrefu. Wanaume wengi kwenye ndoa wamekuwa wakiteseka kwa ajili yetu. Wake zao wamekuwa wakiwadharau, wakiwaamini hawana uwezo wa kuwalizisha. Inafika mbali zaidi hadi watoto wanabambikiwa. Watoto wengi katika mitaa yetu wamekuwa wakipatikana katika njia hii haramu. Unaweza ukajiona uko salama sana katika ndoa, kumbe unalea watoto wa watoa huduma. Huduma zetu ni safi, pia zinapendwa sana. Mageto yetu ya kawaida tu, ila ni sehemu hatari yenye siri nzito za ndoa za watu. Hadithi kuhusu utendaji mbovu wa wanaume huwa zinawasilishwa hapo. Hiyo ni sehemu ambayo Vyeo vya wanaume waliotoka kazini huwa zinasimuliwa hapo. Chakula cha kupikiwa mume huwa tunapikiwa sisi, tena kwa mahaba makubwa. Kuoga tunaogeshwa, raha zote za mapenzi huwa tunafaidi kuliko hata wewe ambaye umeoa mke na kumweka ndani. Unakuta mwanamke anakutesa, ukirudi chakula hukuti, sometime anakutupia nguo zake, sometime anakutupia nguo zako kumfulia. Sema kwa namna fulani tunaonea huruma wanaume wenzetu, ila tunabudi kufanya hivi kwa sababu ndio muhimili wa ndoa zao au ndoa zenu. Bila sisi mambo yangekuwa magumu zaidi. Najua mlisoma kwa tabu sana, mkapata kazi kwa tabu, lakini haina namna. Mnamiliki fedha wakiwa wazuri, lakini bado mnaendelea kuteseka kwa mawazo. Kwa hakika kwa sasa hamna tofauti na sisi tuliosoma tusiosoma. Muda mwingi ulikuwa unakaa mpweke ukiwa shuleni, ukachapwa viboko ukitaraji kuishi vizuri, ila sasa uko katika matatizo makubwa. Sasa si bora usingesoma ukala raha kama sisi? Jamani, jamani, naongea mpaka naogopa. Hawa jamaa wakijua tunachokifanya kwa wake zao watakuja kutuua vifo vikatili sana. Haya maisha yana siri nzito sana, hasa kipengele cha mahusiano kimekuwa na usaliti mwingi. Sisi huwa hatuogopi kabisa. Mara nyingi tumekuwa tunajitawala hadi kwenye kitanda cha bei ghali ulichonunua kwa ajili ya kustarehe na mkeo. Haitoshi, umemtengenezea maisha mazuri ili aishi, ila yuko lazi aje kupika kwenye mkaa magetoni tunakoishi.